Yes, bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana moja habari kubwa ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi tukiangazia kwenye transfer news, yani kwenye uhamisho wa wachezaji, lakini pia kwenye usajili mpya kabisa. Hii ni chaneli bora kabisa ambayo inakupa tetesi hizo, tetesi ambazo zimejaa ukweli ndani yake bwana. Hakuna ukweli, I mean hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na sasa ni kama mwisho hivi unafika kwa Mohamed Hussein na klabu yake ya Simba Sport Club. Lakini pia sio Mohamed Hussein tu, bali pia Pacome Zouzoua mwamba kutoka Ivory Coast, mwamba ambaye anakipiga kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans. Mambo ni kama yanafika tamati, mambo ni kama yanafika mwisho hivi, mwisho ni kama unaenda kuonekana. Bwana, moja habari kubwa ni transfer news ambazo tulizonazo hii leo. Nikusihi usikae mbali na chaneli yetu, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja habari kubwa ni kwamba Mohamed Hussein pengine anaenda kukutana na Pacome Zouzoua katika timu moja, yani wanaenda kucheza timu moja. Ni kwamba ifikapo Januari mwakani mkataba wa beki na nahodha wa Simba Sport Club Mohamed Hussein Zimbwe Junior aka Shabalala utabakiza miezi 6 tu kumalizika, na hapo kanuni inamhukumu au inamfanya kutafuta au kufanya mazungumzo na hata kuingia makubaliano ya awali ya kujiunga na timu nyingine. Na taarifa zinasema zipo tetesi au ofa tatu zinamhitaji au zina msikilizia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. BeaTV inafahamu kwamba mpango uliopo mezani kwa hivi sasa Simba ni kumpa mkataba mpya kabla msimu huu kumalizika au kufika tamati, ingawa upande wa mchezaji anaonekana hana haraka ya kufanya jambo hilo kama inavyoelezwa hali ilivyo kwa kiungo mshambuliaji wa Young Africans Pacome Zouzoua anayetajwa huko Msimbazi Simba Sport Club kujiunga na klabu ya Simba Sport Club Pacome Zouzoua. Taarifa ambazo BeaTV imezipata au imezinasa ni kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior ana ofa tatu za maana ambazo zimetua mezani kwa mchezaji huyo ambazo zinaweza kufanya mipango ya klabu yake kumbakisha kuwa ngumu, ikiwemo moja ya vigogo wa soka nchini vinavyotajwa vimekuwa vikimpigia hesabu kwa muda mrefu bila kunasa saini ya mchezaji huyo. Ukiacha ofa hiyo ya hapa nyumbani, lakini chanzo cha kuaminika ni kwamba kutoka kwa mchezaji huyo ni kwamba kuna ofa mbalimbali za klabu za nje ya nchi pamoja ikiwa ni Algeria na nyingine za Afrika ya Kusini. Lakini pia ofa ya Afrika Kusini ni kwamba ni Kaizer Chiefs ambayo baada ya kumkosa Zimbwe Junior mwaka 2022 imepanga kumtumia au kutumia tena fungu la maana kumnaidi kuweza kumnasa beki huyo ambaye ilikuwa ikimtamani kwa muda mrefu. BeaTV linafahamu kuwa Kaizer Chiefs ilikuwa katika nafasi kubwa ya kumchukua beki huyo mwaka 2022, lakini walishindwana baada ya Simba kutenga fungu kubwa la dau la kumsajili zaidi ili lile ambalo wao waliliweka. Wakati kwa ofa ya Algeria inatajwa klabu ya JS Kabylie. Ni kwamba BeaTV inafahamu kuwa Kaizer Chiefs katika ina nafasi kubwa ya kumchukua beki huyo. Ilikuwa na nafasi kubwa ya kumchukua beki huyo mwaka 2022, lakini walishindwa baada ya klabu ya Simba kutenga fungu kubwa la dau la usajili zaidi ya lile ambalo wao waliweka. Wakati kwa ofa ya Algeria ilitajwa klabu ya JS Kabylie. Hiyo ni moja ya habari kubwa ambayo inazidi kujiri na kutendi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo inatajwa kwamba Pacome Zouzoua anaenda kuungana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika timu moja ya Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika ya Kusini, klabu ambayo Inanolewa na aliyekuwa kocha wa zamani Nasreddine Nabi. Pacome Zouzoua ambaye anatajwa pia kujiunga na klabu ya Simba Sport Club, na kama mambo yatatiki, mambo yatakaa vizuri, basi Pacome Zouzoua ataenda kukutana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ndiye team captain wa klabu ya Simba Sport Club. Pengine tutegemee au tuwategemee wakikutana katika msimu au katika timu moja na wakivaa uzi mmoja. Ni jambo la kusubiri na kuona Pacome Zouzoua atatimkia Simba Sport Club au Mohamed Hussein ataenda Kaizer Chiefs na Pacome kwenda Kaizer Chiefs. Ni jambo la kusubiri na kuona. Hizo ndio habari ambazo zinazidi na kutrend na kujiri kwenye mitandao ya kijamii juu ya miamba hii miwili kucheza au kukutana katika timu moja na kucheza katika timu moja. Hii ni BeaTV channel ya wajanja, channel ambayo inakupa habari moto moto, habari murwa kweli kweli, habari za michezo na burudani. Nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.